Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, naona leo siku ya Idi na watu Waislamu wameshaswali Idi hapa, lakini ndugu zangu Waislamu, kuna Waislamu ambao ndugu zetu tulifungua siku ya jana baada ya mwandamo wa mwezi, lakini swala ya Idi hatukufanikiwa kuisali siku ya jana. Tumeisali siku ya pili ambayo ni leo hii. Tumesali pamoja na wale wengine ambao wamefunga jana, ambao sisi jana tulifungua. Lakini ili swala lilileta utata kidogo. Kutokana na huo utata, ilibidi nimuone Sheikh na imamu wa msikiti huu wa hapa Mwananyamala afafanue zaidi juu ya hili swala ili watu waweze kuelewa na kufahamu ili kuwaje.
Ni nzuri swali lako, ni swali la kisharia na sharia ndio iliyopanga taratibu za swala ya Idi, sawa iwe hasa Idi hii ya mfungo ambazo mara nyingi taarifa zake zinakuwa za kushtukiza ikiwa mwandamo wa mwezi 29. Maelekezo ya dini katika swala ya Idi, iwapo taarifa ya mwandamo imekufikia muda ambapo ushapita muda wa swala, basi unatakiwa, taarifa ikiwa sahihi, unatakiwa ufungue na swala utakuja kuswali siku ya pili. Na hili ndilo lilotokea jana, nami ni mmoja wa hilo, kwamba nilipata taarifa baada ya muda wa swala kupita au kuwa nisingeweza kufika eneo la swala katika msikiti huo kwa kuwa nakaa mbali. Kwa hivyo nilifungulia, na leo hii ndiyo nimekuja hapa kushiriki na ndugu zetu wakazi wa maeneo haya, tumeswali kwa pamoja.
Shukran. Ya, kwa sababu swala kama hili lilileta utata kiasi ya kwamba watu wengine wakawa wanasema hawa mbona Waislamu wengine wamefungua leo na hawajaswali Idi leo. Basi ibidi nikutafute shekhe uweze kuniambia, niweze kuuliza swali kama hili ili kupata faida kwa watu wengine waweze kuelewa ili kuwaje Waislamu wengine walifungua jana na hawakusali Idi siku ya jana, ili waweze kupata kuelewa, waweze kufahamu vizuri zaidi. Na nasikitika kuona kwamba swala kama hili la hawa wengine wanasali leo, wengine wanasali kesho, wengine wanafungulia huku, wengine wanafungulia kesho kutwa, ni kitu ambacho kinaleta chuki na katika mioyo yetu na nafsi zetu, wakati sisi sote bado ni ndugu. Sijui shekhe, wewe kama wewe swala kama hili unaweza kusema nini kwa faida ya watu wengine?
Swala uhuru wa dini yetu katika kufahamu na ufahamu mbalimbali unatoa nafasi, hauna kumbana mtu. Iwapo mtu amethibiti kwake mwezi umeandama, lakini mamlaka kwake haikuthibiti, sawa, yeye anatakiwa ale na mamlaka ambaye tukisema mamlaka hapa ni mamlaka ile kisharia katika nchi ambazo tawala zile zinafuata taratibu za sharia ya Kiislamu, amesimikwa Kiislamu moja kwa moja kwamba hautoswali leo, utasubiri watawala. Tofauti na kwetu hatuna mamlaka hayo, hasa nchi yetu kwamba haina dini. Wale waliokuwepo hawakuwekwa na mamlaka ya moja kwa moja kwamba liwe agizo litawahusu Waislamu wote, bali agizo lao litaishia katika taasisi zao. Kwa hiyo mtu wa taasisi nyingine iwapo kwake imethibiti au wao imethibiti kwamba mwezi umeandama, basi wana haki ya kufanya, na ndivyo tunaofanya sisi Ansaru Sunna. Sisi pale mwezi unapothibiti popote ulimwenguni, ukithibiti kwa kuonekana, sio kwa nadharia au kwa kalenda, basi tunaswali. Tofauti na watu wanavyotubambikiza eti kwamba tunafata Saudia.
Sisi hatufati Saudia. Ingekuwa Saudia jana wamefunga, sisi hatukufunga, kwani tumeamini, tumekubali taarifa zilizotufikia kwamba nchi takriban 9 za Afrika ikiwemo Senegal, Mauritania, Mali, Ivory Coast, Guinea, Somalia, Ethiopia wameuona mwezi. Sasa haiwezekani nchi 9 zote ziwe taarifa zisizokuwa sahihi. Kwa hiyo tumeamini hilo kwamba mwezi umeandama, na kama tulivyo tunapokea toka popote pale ulimwenguni, na tumefanya hivyo. Sasa tendo la kwamba kila mmoja alipata taarifa hii mahala tofauti na wakati tofauti, lakini ilipomfikia taarifa alifungua na tukakubaliana kwamba leo tuje tuswali. Hilo pengine ndilo unaloliona, lakini kwa wale ambao wanasoma sharia halina utata.
Kamata kutoka team Dota Goms. Usisahau kuangalia TV yetu UKC TV. Usisahau kulike, comment na kushare. Asante sana.